Nafanya hapa kazi ya kilimo cha maparachichi. Nimepata mafunzo ya kupanda, namna ya kupanda na namna ya kufanyia budding. Mafunzo haya ya shamba tuliyapata mafunzo mara mbili, mwaka 2021 na mwaka 2022. Mara ya kwanza tulijifunza kuhusiana na faida ya kilimo cha parachichi na biashara ya parachichi. Mara ya pili tulienda kujifunza shambani kwa vitendo. Mimi nashukuru sana mafunzo haya kutoka Voice pamoja na DSDO. Lengo la kuanzisha taasisi hii kufanya utetezi wa haki za viziwi pamoja kuwawezesha katika miradi yao mbalimbali. Toka 2016 mpaka sasa hivi tumefanya miradi miwili mikubwa. Voice ndio wanatufadhili sisi miradi mbalimbali. Walianza mradi wao wa kwanza kutokana na mambo ya kiteknolojia kwa watu wenye ulemavu kule Njombe. Mwaka 2021 tulipata mradi mwingine wafadhili hao hao Voice. Mradi huu ulilenga kuwawezesha watu wenye ulemavu kwenye masuala ya kilimo, hasa matunda. Sasa sisi tukalenga zaidi kwenye kilimo cha parachichi kwa sababu kilimo hichi sasa hivi kipo kwenye soko. Tukaona watu wenye ulemavu wafanye bidii washiriki katika kilimo hicho. Kilimo hiki cha parachichi kina faida kubwa na mavuno yake ni ya muda mrefu. Mwaka unavuna, mwaka ujao unavuna, yani ni mavuno endelevu. Kwa hiyo mpaka watoto wangu watakuja kuvuna hayo hayo, wajukuu wataendelea kuvuna hayo hayo, ni mavuno ya muda mrefu. Hata mimi nikifa yenyewe ataendelea kubaki hivyo hivyo. Mimi nimepata ujasiri kutoka moyoni mwangu na mafunzo kutoka DSDO. Mimi nikiamka asubuhi naenda shambani, naangalia, nafanya usafi vizuri. Ikifika mchana napumzika kidogo, baadaye naondoka naenda kwenye shamba langu lingine la mboga mboga, nalitengeneza vizuri. Jioni narudi nyumbani napumzika kidogo na kwenda kwa vijana wenzangu kwa ajili ya kupiga stori. Zamani nilikuwa nafanya kilimo cha kawaida cha mahindi. Nimeendelea kwa shida sana. Nikafikiria, nikawa naangalia Facebook kwenye simu, nikashangaa kuwaona DSDO. Baadaye nikafanya mawasiliano nao. Bahati nzuri walikuwa wanafanya mradi katika kijiji hichi. Nikawaomba wanisaidie, hapo ndipo tulipokutana nao. Tukaandaa miche, mbegu, tukaja nayo. Tukamfundisha kwa vitendo. Tukamfundisha, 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 akaelewa. Baadaye akaenda kupanda. Na sisi tukiwa tunamsimamia, tunamwangalia, tunamshauri fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa hivi parachichi mche mmoja unaweza ukatoa angalau kilo 20 hadi 30, ambao kilo moja inauzwa kwa 2500. Naweza nikapata kwa mwaka milioni 6 hadi milioni 9, ambapo hapo nitaendelea kuvuna kila mwaka. Mradi umelenga mikoa miwili, mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Iringa. Wanufaika ni wengi, wapo viziwi, wasioona, walemavu wa viungo pamoja na familia za watu wenye ulemavu. Umuhimu wa miradi hii upo kwa sababu unachangia pato la taifa pamoja na maendeleo ya mtu binafsi binafsi. Umuhimu upo kwa sababu inanipatia fedha, chakula, vile vile inanikutanisha na watu wengine wafanyabiashara mbalimbali. Tunaishauri serikali watunge sheria rafiki ambazo zitamsaidia mtu mwenye ulemavu kushiriki shughuli za maendeleo mbalimbali. Utakuta kuna shughuli wanafanya watu wazima tu, watu wenye ulemavu wanawaacha. Hii changamoto hii inachangia wale watu wenye ulemavu kuamini kwamba wao hawawezi.
Wanategemea msaada tu. Changamoto nyingine, ukosefu wa taarifa ni changamoto kubwa sana. Bila taarifa, kiziwi hawezi kufanya shughuli yoyote, hawezi. Changamoto nyingine, kuna mikataba ya kimataifa, mfano ya nchi wanachama wa UN, wale wamesaini. Kwa hiyo zipo sera za maendeleo za watu wenye ulemavu. Sera hiyo wanazingatia asilimia ndogo sana, lazima zifuatiliwe kama sheria inafuatiliwa. Watu wenye ulemavu kushiriki kwenye shughuli mbalimbali, kutakuwa na maendeleo makubwa. Mimi nimeweza kuwafundisha watu wengine, kwanza kabisa kufanyia budding, na wengine pia wameweza kufika kama 20 hivi na kuwaonesha mfano wa miti ambayo nimeifanyia budding, wameweza kuona. Nawaambia viziwi na walemavu wengine waache uvivu. Mfano mimi nafanya kazi na miradi hivyo hivyo. Ushauri wangu kwa watu hao, wasikae tu, wasiseme mimi mlemavu, wanaweza wakafanya kazi kwa sababu wapo walemavu wengine, lakini zipo shughuli wanazifanya, wanaingiza kipato vizuri, wanatunza familia zao vizuri. Mategemeo yangu ya baadaye na mpango wa kusomesha watoto na kuendelea kuongeza mashamba mengine zaidi. Nimefurahi, lakini vile vile waendelee kuwasaidia walemavu wengine. Matarajio yetu ni kuona watu wenye ulemavu wanashiriki miradi mingine mbalimbali, na mradi huu wanapenda uendelee, lakini muda unakuwa umeisha. Kwa hiyo tunasema kama Voice mnaweza kuongezea, itakuwa vizuri.